Mheshimiwa Lissu akaendelea na re-examination akasema, niliulizwa kuhusu Ndayambaje na Mtikila na nikasema Mtikila alienda Mahakama ya Haki za Binadamu ya Afrika na hadi sasa serikali haijatekeleza maamuzi ya Mahakama ya Haki za Binadamu za Afrika. Jaji Nduguru akasema hiyo naona ni the obvious, nayo usiifafanue kabisa. Lissu akasema haina shida. Akasema niliulizwa sana kuhusiana na scope ya kifungu cha 32 39 section ya pili D juu ya neno o kati ya overt act au deed. Ufafanuzi wangu ni kwamba overt act is the same thing as deed. Kwa hiyo act is something that is done and the deed is something that is done. Katuga akasema huu ni ushahidi au submission? Anakwenda ni kutoa tafsiri ya overt act au deed. Lissu akasema waheshimiwa majaji, mnaomba mahakama inisomee ili tusivutane hapa. Jaji Karayemaha anasoma kilichoandikwa, anasema kwa vile nimeandika Kiingereza nitasoma. Lissu akasema basi naomba niendelee. Kuhusu mihimili mitatu na kazi zake. Nikasema moja ya kazi za bunge ni kutunga sheria na serikali kusimamia sheria. Ufafanuzi wangu ni kwamba kutunga sheria sio kazi pekee ya bunge. Akasema tena Lissu, kuhusu mashahidi wa mashtaka hawakuja kutoa ushahidi kuhusu namna nilivyokamatwa. Uhalali wa kukamatwa kwangu ni swala tofauti kwa sababu sheria zimeweka utaratibu wa namna ya kukamata na ulifuatwa au la, hilo ni swala lilipaswa kujibiwa na upande wa mashtaka. Mheshimiwa Lissu akaendelea akasema, nimeulizwa sana kuhusu waandishi wengi wa habari waliokuja tarehe 3 mwezi wa 4 na niliulizwa kama waandishi hao walikuwa wanajua nilichokuwa naenda kuwaambia na kama niliwapa hotuba yangu mapema. Nikasema sikuwapa. Nataka kufafanua, waandishi wa habari huwa hawapewi taarifa hizo kabla. Katuga akasema hilo la kwamba huwa hawapewi hizo taarifa, hilo sikuuliza. Lissu akasema yeye ndo alileta habari za constructive publication. Jaji Nduguru akasema na wewe ukasema kuwa hukuwa na control ya hao watu. Nafikiri hata hili majibu yako yalinyooka tu, wala hamna shida. Lissu akasema sawa. Akasema kuhusu maandamano na kuzuia uchaguzi, nilisema uchaguzi usiokuwa huru sio uchaguzi. Lissu akasema tena niliulizwa kuhusu adhabu ya kifungu cha 39 section ya pili D cha Penal Code, atahukumiwa adhabu ya kifo na wakili akasema sentenced to death. Mimi nilisisitiza ni adhabu ya kifo. Jaji Nduguru akasema hivyo vifungu vinatofautiana, cha mwaka 2022 na cha mwaka 2023. Kuna sheria moja ina liable to death na nyingine inakuwa na shall be sentenced to death. Kwa hiyo ile ya 2022 ni kwamba sio lazima upewe adhabu ya kifo, lakini ya 2023 ndiyo haina hiyo option, inasema direct sentenced to death. Lissu akasema haya, tuendelee. Kulikuwa na maswali kuhusiana na mashahidi wa kificho na nasisitiza kuwa hawakuwa wanajulikana kwa mtu yoyote isipokuwa aliyewaleta. Kuna hili lingine la kwamba tuliwatoa nje waandishi, na nikasema kwa yale ambao hatukutaka yachapishwe tuliwatoa ni kwa sababu walichoitiwa kilikuwa kimeshakamilika. Naomba sasa vielelezo D1 hadi D16 kwa sababu vilitumika sana kwenye cross examination. Hapa Lissu anasubiriwa kupewa hivyo vielelezo. Lissu anaendelea kwa utaratibu, anachukua kila eneo aliloulizwa wakati wa cross examination na kutoa ufafanuzi mfupi. Kwanza amefanya ufafanuzi kwenye maeneo muhimu yafuatayo. La kwanza, kesi za Ndayambaje na Mtikila plus kutokutekelezwa kwa maamuzi ya Mahakama ya Afrika. Jambo la pili ni tafsiri ya Overt Act bidi, anasema ni kitu kimoja. Kazi za mihimili mitatu ya dola, bunge si kutunga sheria tu peke yake. Akaja uhalali wa kukamatwa kwake ambapo mzigo ulikuwa kwa upande wa mashtaka. Jambo lingine lilikuwa ni waandishi wa habari hawapewi hotuba mapema, akasema hilo ni kawaida. Akasema tena uchaguzi usio huru si uchaguzi. Na pia akazungumzia adhabu ya kifo chini ya kifungu cha 39 section ya pili D, tofauti kati ya matoleo ya sheria. Na jambo lingine ni mashahidi wa siri bado hawajulikani. Na akasema tena la mwisho, kutoa waandishi nje kulifanyika baada ya sehemu ya hadhara kumalizika. Lissu anatumia re-examination kwa njia ya busara, haileti mambo mapya kwa wingi, anajaribu kufunga mianya na kuimarisha majibu yake awali. Ukija kwenye swala la overt act au deed, kujaribu kusema kuwa act na deed ni kitu kimoja ni jaribio la kupunguza ugumu wa tafsiri ya kifungu cha 39 section ya pili D. Katuga amejaribu kusema hii ni submission na si ushahidi. Na ukija kwenye uhalali wa ukamataji, Lissu anaendelea kusukuma mzigo kwa upande wa mashtaka kwa kuwa hawakuleta mashahidi wa ukamataji, anaacha swali wazi kuhusu utaratibu uliofuatwa. Pia anarejelea swala la constructive publication.
Hili swala ili kuimarisha msimamo wake kwamba hakuwa yeye na control juu ya Jambo TV. Na pia Jaji Ndunguru mwenyewe ameingilia kufafanua tofauti kati ya liable to death na shall be sentenced to death. Hii inaonyesha mahakama inafuatilia kwa makini. Lissu ameomba vielelezo D1 mpaka D16, na hivi vielelezo hivi tena vinaonyesha kuwa Lissu anataka kuyatumia kama sehemu ya kufunga hoja zake za contradiction na omission. Kwa ujumla, Lissu anaendelea kudhibiti kasi ya re-examination huku mahakama ikimwachia nafasi, lakini ikiwa makini na scope. Hii ilikuwa ni sehemu ya re-examination ya Tundu Lissu na bado anaendelea. Ameomba hivyo vielelezo viwili kuanzia D1 mpaka D16 ili aendelee kutoa ufafanuzi kuhusiana na aliyokuwa anayasema pamoja na maswali ambayo alikuwa anaulizwa na Katuga. Endelea kuwa nami.